Naam, tusalie katika masuala hayo ya elimu ambapo asilimia 75 ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vya elimu ya mafunzo ya kiufundi stadi TVET katika kaunti ya Mombasa wanadaiwa kutokamilisha masomo yao licha ya kufadhiliwa na serikali. Viongozi mbalimbali wameeleza wasiwasi wao kuhusu ongezeko la wanafunzi wanaokatiza masomo katika vyuo vya TVET, wakiwataka wazazi na walezi kufuatilia maendeleo ya watoto wao ili kuhakikisha kwamba wanahitimu masomo yao. Viongozi hao wanasema kukatiza masomo kuna wanyima vijana fursa za ajira na kudhoofisha juhudi za serikali za kuimarisha ujuzi wa kazi na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime anasema serikali inashirikiana na wadau mbalimbali ili kubuni mikakati ya kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo kabla ya kuhitimu.
Zibebwe ama zichukuliwe na wanafunzi kutoka sehemu zingine za nchi, na bado tunazungumza nao na tunataka kuweka mikakati zaidi ya kuwahimiza waweze kuchukua haya masomo ya ujuzi kwa hali ya juu sana.
Pia kama wazazi tuchukue jukumu letu. Mambo ya kulea ni mambo ya wazazi. Mambo ya kutransfer malezi na mafunzo kwa walimu, we must take responsibility. Na kama tunafikiri kama wazazi kuna mahali ya kurekebisha, ni sisi wenyewe ndio tulibadilisha sheria ya elimu katika taifa hii.
Inafaa vijana wetu wajiunge na TVET hizi ili waweze kupata ajira, waweze kupata ujuzi na waweze kupata ajira. Wengine wanaweza kujiajiri kibinafsi, kwa sababu tunaona shule zinajengwa, affordable housing inajengwa, lakini wale wenye ujuzi hawapatikani katika maeneo yale.
Hata wale ambao pengine wametoka wakiwa ka shule za msingi, tunawaomba waje tuwapatie masomo huko TVETs na National Industrial Training Authority ili waweze kupata ujuzi fulani ambao unaweza kuwasaidia